Na mujambo na karibu kwenye matukio hivi punde. Tafadhali kama wewe ni mgeni kwenye kituo chetu nambari 1 cha matukio hivi punde hapa kwenye Kenya Politics, tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Mahakama hapa nchini imeweza kutupilia mbali kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani naye katibu mkuu wa chama cha Jubilee Bwana Jeremiah Kioni kuweza kupinga uteuzi wake mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Bwana Kanini Kega kama atakayekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee, kwa kile ambacho Bwana Jeremiah Kioni aliweza kusema kwamba uteuzi huo haukuweza kufuata haki za vyama hapa nchini. Bwana Jeremiah Kioni aliweza kuwasilisha kesi mahakamani wakiwa wameandamana naye Raila Odinga mnamo mwezi wa pili kuweza kupinga uteuzi wa Kanini Kega, akisema kwamba mkutano ambao uliweza kufanywa na baadhi ya wanachama wa chama cha Jubilee haukuweza kufuata sheria. Bwana Kanini Kega aliweza kuchaguliwa kama atakayekuwa anashikilia cheo cha ukatibu mkuu kuendesha chama cha Jubilee baada ya kuweza kupatana na Rais William Samoei Ruto, ambapo waliweza kumteua Sabina Chege kuwa msaidizi wake Kanini Kega. Sasa itakuwa ni habari mbaya kwake Jeremiah Kioni, kwani mahakama ishakwisha amua kwamba Kanini Kega aliweza kuteuliwa kwa njia ya halali. Hata hivyo, Bwana Jeremiah Kioni ameweza kusema kwamba ataweza kuhutubia Wakenya haswa wale wa ndani wa chama cha Jubilee mnamo siku ya Alhamis tarehe 20. Zidi kupiga subscription na rejeni mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.